Wale jamaa watakao kuwa wanaswali ile swala ya Ijumaa wawe ni watu 40. Tukaelezea kauli ya Imam Maliki kwa kuwa wao wamesema mpaka watu 12, na iko kauli ya Abi Hanifa hata watu watatu mnaweza kuswali, lakini bora muswali ya dhuhuri. Ikiwa hamkufika angalau 12, swalini. Mnaweza mswali Ijumaa kisha mkaswali ya dhuhuri kwa ihtiyatan. Wajua sisi wanadamu kuna mambo mengine twafanya hata yani yachekesha. Utamwona mtu akipewa senti hataki kujua hizi za halali au si za halali, lakini akipewa maji ya kutawadhia atauliza masala 100, haya maji hayajaguswa, haya maji yani ashakhsu yakhafu an yabtali'a ma alwudhu khawfan an yubtila sawmahu wala yakhafu an yabtali'a amwala an-nas. Tumekuwa mtu akitawadha hucha asinywe maji ikiwa amefunga asije akaharibu saumu, lakini hachi akipewa mali ya watu kuyala kwa dhulma asitangue dini yake. Kwenye mali hatuna wasiwasi. Mtu kwenye kutawadha ndio atakatawadhe mara 10 10, lakini kwenye mali mtu muone mpeleka mkono kwenye chakula akirudisha, sijui cha halali sijui cha. Kwenye kufunga swala ndo atakafunga takbira mara 30, Allahu akbar bado, Allahu akbar bado, Allahu akbar bado. Mtu atakaye tawarra fi dinihi. Je, ukiwa na wasiwasi tu hili, Mtume swalla sallam atuambiaje? Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, lenye wasiwasi siku zote, hili lafaa au halifai, hili ni bora au si bora, achana nalo, fanya lile una uhakika nalo, maadamu halijathubutu katika dini. Huwezi kusema kuswali ni yafaa au haifai. Hapo si masala ya shaka. Ahraran, wale watu watakao kuswali jamaa sharti wawe wote ni waungwana, hakuna jamaa ya watumwa. Jamaatu abidi nini? Haa, na si jamaatu abidin katika lugha, alfarqu baina abidin wa ibad. La, hatuko katika masala ya hapo, ingawa wengi hawajui tofauti ya abid na ibad. Hapa duniani kuna tofauti baina ya abid na ibad. Akhira hakuna ila ni abid peke yake, hakuna ibada. Hapa ndo kuna ibadur rahmani, ibadi alladhina asrafu, lakini kuna wakati kutakuwa ni abid peke yake. Dhukuran, swala ya Ijumaa sharti iwe jamani ya wanaume. Lau ukapambana na wanawake milioni, hakuna wanaume, huwezi kuswali Ijumaa na wanawake. Mwenyezi Mungu aliwaondoshea wanawake ulazima wa swala ya Ijumaa, wanawake wakajiwekea wao ulazima wa kuhudhuria mikutano. Subhanallah, nyinyi Mungu amewaondoshea swala ya Ijumaa, lakini wao wamejiwekea swala ya mikutano. Kwenye mikutano mara nyingi utakuta wanawake ndio wengi. Mwenyezi Mungu amewaondoshea kuadhini, wenyewe wamejiwekea kupiga zigelegele mbele za wanaume. Mwenyezi Mungu amewaondoshea kwenda mbio katika Safa na Marwa, wao wamejiwekea mashindano hasa ya volleyball, netball, sijui walking race, sijui 100 meter. Yale Mungu amewaondoshea kwenye dini yote wameyatukua wao. Mwenyezi Mungu amewajalia mpaka kwenye swala mwanamke akipatikana na jambo safakat, hata asiseme, piga kikofi. Wao kelele mpaka barabarani upita wakapiga makelele, taka haki yetu. Haki yenu kuwa na heshima, haki yenu kuwa na haya, haki yenu kuwa na murua, haki yenu si kukosa heshima. Ukimwona mwanamke amekosa heshima, wewe mwanzo amejikosesha haki yake ya msingi. Balighina, lazima wamekuwa wameshafika katika haddi albulughi. Watoto wadogo haiswihi kwa wao, haikamilishi kwa wao idadi ya Ijumaa. Mustautinina, kwa maana wasiwe ni muqimina, wawe ni mustautin. Na tulieleza alfarqu baina almustautin walmuqim walmusafir. Hapa anaotakiwa ni mustautin, mkazi wa mui.
Kadhalika katika sharuti antakuna kulluha fi waqti dhuhur, swala ya Ijumaa lazima kuanzia takbira mpaka salamu iweko ndani ya wakati wa dhuhuri. Lau ile salamu itasiri nje ya dhuhuri, khalas inaqadat dhuhran, lazima watarudi akamilishe, lazima akamilishe waswali adhuhuri. Ijumaa alikuswihi, Ijumaa lazima liswaliwe ndani ya dhuhuri. Ehe, haya masala nitaka kuelezea sasa yafungamana na madhehebu yetu tu ya Imam Shafi'i, an la tasbiqaha wala tuqarinaha jum'atun fi dhalika albalad. Kawaida wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa hakuna juma ila moja, haikupokewa wakati wa Mtume kulikuwa kuna Madina kukiswaliwa Ijumaa mbili. Hii takatufahamu. Ndio Imam Shafi akatukua kwamba Ijumaa yatakiwa iwe moja, lakini ikaruhusiwa ikiwa ile sehemu haitoshi kuwekwe juma jingine kwa dharura. Ukweli wa mambo ambao kwamba hatuzungumzi sisi mashehe, mara nyingi watu hufungua juma si kwa ajili ya dharura, ni kwa ajili mimi nimepingwa kwenye ule msikiti na nina uwezo wa kuhutubu, hata nifungue msikiti wangu. Mimi nimepingwa kule, kwa hiyo na mimi naweza, mimi khatubu mzuri, hata nifungue msikiti ule haujai, wewe umefungua na mwingine. Sasa imekuwa ni competition. Majuma mingi yamefunguliwa kwa competition, hakufunguliwa kwa dharura. Naam, ni moja katika dharura ikiwa ule msikiti uswaliwa Ijumaa hautekelezi haki ya Ijumaa. Kivipi? Naam, swala ya Ijumaa imewekwa lengo ni zile khutba ili ziwatanabahishe watu matatizo walionayo haswa baina ya wao na Mola wao. Lakini ikiwa watu watakuja kwenye swala ya Ijumaa, khutba hazieleweki, khutba hazifahamiki, khutba huzijui zazungumzia nini, khutba hujui zaelezea nini, itakuwa imedhulumiwa ile Ijumaa. Kama kuna watu wao hawendi darasani, hawana darasa lolote, na khutba ya Ijumaa pia huwakera na zineno zineno. Mfano mimi hata niwe muwazi hapa msikiti Shibu, mimi nimezungumza mara nyingi, mtu akiwa na tatizo anifuate. Lakini kuna watu henda wakafuata watu ikiwa iko, mimi siamini, na nena wazi siamini. Maanake kuna mtu amenifuata ananiambia, bwana, kuna watu ulalamika, mbona hawaji kwangu? Sijawahi kumtukana mtu mimi, kuja akiniambia mimi bwana, khutba ya Ijumaa wewe Juma utuchelewesha, nikamwambia achana na mimi ha. Lakini siamini, na nena wazi, siamini kwamba mimi nachelewesha khutba kwa kadri ya misikiti mingine, bali nawapa challenge. Mtu akitoka hapa Ijumaa aagane na mwenzake aende akaswali Konzi, kisha angalie mimi na Konzi nani amalizao mapema, ile saa 7:15 tujalie. Akimaliza tu swala apigie Konzi aangalie mimi na Konzi nani namaliza mapema, ndio utayua. Lakini pengine yeye hulalamika usema wewe waweka watu kuanzia saa 6. Ndio mimi naanza khutba saa 6, lakini nilikwambia Yusuf njoo saa 6. Si unakuja kwa khiari yako? Anayekuja saa 6 ameletwa, amejileta. Wewe huji. Waswahili hukwambia pilipili usoila ya kuwashiani. Wewe huji na wakereka kwa wanaokuja. Kuna watu hapa mashallah, mimi sijaja saa 6 wameingia msikitini. Ni kweli ni urongo? Ni wao wenyewe wataka kusikiliza ile khutba, ni wao wenyewe. Kuna watu hawakai eneo la Shibu, huja kuswali Shibu kutoka huko, sina haja kuwataja, lakini kuna sura naziona hapa wakijua kama hivi kesho si ni mimi inshallah. Kuna watu wakisha kuona kwenye mitandao mimi kesho niko Shibu, watakuja na si watu wa hapa. Na kuna watu wako hapa hapa Shibu haenda kwingine, si kila mmoja kullu hizbin bima ladayhim Farihun, huyu apenda hutuba ya huyu huyu, wewe yule shekhe umpendaye, mwingine humshikia, humtilia vidole kwenye mashikio, hataki kumsikiliza. Lakini uje udai madai ambayo si haki, si haki, kisha wewe walalamika hutuba ndefu. Jamanini, wewe wataka nini kiwe kifupi? We kila kitu ufupi ufupi tu. Mbona sinema ulalamiki? Mbona mipira ulalamiki? Wallahi ndugu zangu, nisikizeni kwa makini hapa. Ukilalamikia jambo la Mungu, Mungu hukukutesa ukaenda ukakaa maskani na usilalamike ukapoteza masaa. Wallahi alazim, tumewaona watu wakija misikitini hulalamika, wakiwa maskani bukhair wa 50 fi qararin makin. Mungu amekuharamishia thawabu kwenye nyumba yake, akakwambia nenda ukapoteze wakati, msengenye huyu na umtaje huyu, na manake hakuna maskani yazungumza masala ya fiqihi. Siyaona kuna maskani watu kaa wakadiskasi hadithi za Mtume na aya za Mwenyezi Mungu. Ha? Uchache fulani kadhaa fulani kadhaa fulani mwanasiasa ule nini? Ulikataa kukaa kwenye nyumba ya Mungu, ulikereka kubaki ndani ya nyumba ya Mungu, Mungu akakutesa akakupeleka nyumba ya mzungu. Mungu ana ghera, ukililalamikia lake hukujalia ukaenda kwa ambalo sio lake, na usilalamike nini, ili upoteze muda wako. Huna nafasi, huna muda na Mola wako. Kwa hiyo tutakuja kuyazungumzia inshallah kwa mapana hukumu ya kuengeza, kuextend msikiti wa Ijumaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.